Mjadala huu wa demokrasia ni mrefu, ni mnene, na kama suala ni demokrasia ya Tanzania tumeshafanya chaguzi kama mara 4 au 5. Na bahati nzuri mie kama Juma Duni na kama mwanasiasa, chaguzi zote nimeshiriki, si za bara wala za Zanzibar. Ukiniuliza tuna demokrasia hatuna, nadhani tuna ndogo ndogo sana. Na ni ndogo kwa sababu gani? Nilikuwa namtizama Jenerali Ulimwengu pale alipokuwa akihadithia siku ya kukaa, sijui kwenye holi hili au kule kwengine, kuna mkutano wa CCM na Mwalimu juu ya kuanza vyama vingi au visianze. Namkumbuka jenerali alisema 80 wamekataa, wanataka chama kimoja kiendelee. 20 wakasema wanataka. Mwalimu akasema lazima vyama vingi viendelee. Nakumbuka jenerali anasema alisikia wana CCM wanagoma, wanaguta kwamba bado kulionekana wengi wakitaka wabaki chama kimoja, lakini ndio tumekuwa navyo vyama vingi. Sasa tatizo tulilonalo ni kwamba demokrasia yetu imemilikiwa na dola. Of course tunaitizama CCM, lakini CCM ingekuwa nayo iko kama sisi, nayo ingelalamika, isipokuwa inalindwa na dola. Kwa hivyo demokrasia hatujawa nayo kwa sababu sheria zinazotungwa na dola zina upande mmoja kama alivyosema mwenzangu. Na kama nakumbuka hapa Profesa Lipumba alikuwa anamtaja yule mwana zawadi wa Kindi, Profesa Sainz. Yule anasema demokrasia ina mambo matatu. La kwanza ni watu kuwa huru. Sasa si kuwa huru tu, lakini na wawe huru. Maana kama uhuru tumepata 61 na kule tukapata 64. Lakini je, tuko huru? Mimi siamini kwamba tuko huru. Tunasema, lakini tukisema hata maneno yetu tunapima matokeo yake. Sasa lazima watu wawe huru na wawe huru. La pili anasema profesa, serikali inayotawala lazima hiyo ni serikali ya watu iliyochaguliwa na watu kwa ajili ya watu. Na la tatu anasema ni serikali hiyo ina vyombo vinavyolinda haya mawili. Yaani kuwe na taasisi zinazohakikisha watu wako huru na watu wanachagua serikali yao wakiwa huru. Hapo hatujafika. Hatujawa huru kuchagua serikali tuitakayo tukiwa huru. Na bahati mbaya sasa, sheria tunatunga wenyewe, katiba tumetunga wenyewe, lakini hatuzifati, sie wenyewe hatuzifati. Na matokeo yake sasa tunapiga uchaguzi, tunasema uko huru, mpaka majeshi wanaingia mitaani. Bado demokrasia hatujawa nayo. Sasa kama tuko tayari sasa kuwa na demokrasia, vile tunavyovitunga na kusema hivi ndio vitavyoendesha taratibu zetu za uchaguzi, basi tuvifuate. Sasa sisi kama chama cha ACT tumejitahidi kuona kwamba lile la maridhiano na kubadilisha katiba na sheria ya uchaguzi na sheria ya vyama vingi na hasa sheria ya polisi, zote hizi zinahitaji zibadilishwe ziwe ni taasisi zinazotulinda kufanya hiyo demokrasia. Hivi sasa bado sheria zetu hizi, na chama chetu kimekuwa kinahimiza angalau mwaka huu 2023 zimalizike, basi tukiingia 2024 tujue tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tukiwa huru kuchagua huru na watu tunaowataka watu wakilishi.